Dada anaitwa Restituta, ni mwenyeji wa Shinyanga.
Ndiyo.
Aliolewa ndoa yake nzuri ya kanisani, akakaa na mume wake kwa miaka 4, hawakufanikiwa kupata mtoto, lakini Mungu akaja akafungua mlango wa neema, akapata ujauzito. Walikuwa wanajishughulisha na biashara pale Shinyanga, walikuwa wanaduka, kwa mume wake alikuwa amejenga nyumba pale.
Mm.
Baada ya kupata ujauzito na miezi 4, mume wake bahati mbaya akapata ajali akawa amefariki.
Okay.
Kwa baada ya kufariki akakaa analea ujauzito, lakini huko akawa anaendeleza ile biashara ambayo mume wake ameiacha, japokuwa alikuwa anapata changamoto ya wazazi kutoka kwa mwanaume wakitaka yeye apate kile kinachotoka mle kupitia familia badala yeye kusimama katika ile biashara.
Mm. Wow, sawa sawa.
Kwa lakini yeye akawa anasimama, lakini baada, kwa sababu ujauzito ulikuwa ni mimba ya kwanza na ni mapacha, kwa hiyo akawa amekosa nguvu ile ya kuzunguka kwenda kufuata bidhaa kufanyaje.
Mm.
Kwa hiyo shemeji yake ndo akawa anafanya ile biashara, yeye anaenda dukani anarudi nyumbani. Mungu akambariki, akapata uchungu kama ilivyo desturi ya wanawake, akaenda hospitali. Kufika hospitali akajifungua. Baada ya kujifungua kwa njia ya kawaida, akawa amepata shida ya pressure ikashuka. Akawa ameshuka sana, lakini katika wale mapacha mmoja wapo akawa amepata shida ya upumuaji. Ikabidi wawasafirishe na ambulance wawalete Muhimbili. Kwa hiyo wakarufaa wakaleta Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili wakapokelewa, watoto walikuwa kwenye hali mbaya na mama alikuwa kwenye hali mbaya, lakini kwa sababu sasa watoto wako kwenye hali mbaya, unajua ugonjwa wa mama unakuwa kama vile umepoa kidogo japo anaumwa. Kwa baada ya kupokelewa Muhimbili, wale watoto waliingizwa ICU. Wakawa na huyu wa pili akawa naye amepata shida kupumua pia, sijui ni kwa sababu ya safari. Kwa hiyo wakawa wamewekewa mipira, wanakula kwa mipira, wanapumua kwa mipira. Mmoja bahati mbaya akawa amefariki. Kwa hiyo watoto wamekaa ICU miezi 3 wakiwa ICU. Baada ya kufariki mmoja akabaki na huyu mmoja akiwa anapumulia oxygen na analishwa kwa mrija.
Mm.
Ndo akaja, kuna watumishi wa Mungu wanapita pale hospitali, wakawa wamemuona, wakamuoji. Baada ya kumuoji wakagundua kwamba ana shida, anahitaji maombi. Kwanza anahitaji counseling, ni mjane, alafu ameongezea na mtoto amefariki, na yeye yuko katika hali ya ugonjwa, na huyu hana uhakika kama atapona.
Mm. Mm. Atapona da, sawa sawa.
Kwa hiyo ndo akawa anamtia moyo, anafanyaje, lakini baada ya kumsikiliza kwa umakini wakawa wamempa namba ya simu ambayo ni ya chifu, kwamba anaweza akawasiliana naye akamsaidia kwa msaada wa kiroho.
Ndio. Ah, sawa.
Ndicho chanzo cha yeye kukutana naye. Kwa hiyo baada ya kuwasiliana, ndo ilikuwa ni siku ya Jumapili, Jumapili ile nyingine ndo wakampigia simu muda wa asubuhi, wakaongea.
Sawa sawa.
Baada ya kuongea kama amemfanyia maombi, mtoto alishinda vile vile kwa hali ile ile Jumapili mpaka jioni, anaenda kumnyonyesha, alikuwa anaenda kumwangalia, sio kumnyonyesha, anakamua nyonyo, anamwekea kwenye mpira.
Mm.
Saa 2 alienda kumwangalia mtoto, alikuwa hali yake iko vile vile japokuwa ameshamfanyia maombi. Lakini alivyoenda saa 9 za usiku kwenda kumvisit mtoto, alikuta amemchomoa mipira.
Mm.
Sasa alivyomtoa mipira, yeye akawa anajua kwamba yawezekana wameshindwa jinsi ya kumwambia, wamemweka tu, lakini mtoto labda bahati mbaya akajua kwamba labda amefariki.
Mm. Amefariki. Mm.
Lakini akamwambia mtoto wako ni mzima, amepona. Kwa yeye akabaki kwenye machozi ya furaha. Kwa hiyo hivi inawezekana kweli mtoto anapumua mwenyewe? Wakamwambia mpe ziwa, akampa ziwa, mtoto akanyonya. Kwa hiyo ndo muujiza ulipoanzia pale alfajiri ya kuamkia Jumatatu, ndo mtoto akawa amepata afya.
Ah,
Lakini kwa wakati wote ule kwa miezi 3 mtoto alikuwa anapumulia mpira. Kwa hiyo unaweza kaona mtoto huyu ana miezi 4, lakini ukimwangalia unaweza kusema kwamba ni mtoto mchanga ambaye amezaliwa labda jana au juzi, ni kutokana na kuumwa.
mm.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya Mama Ritta.
Mm.
Sawa, tumekuelewa. Hapo nimeelewa kwa sababu unaweza ukaona kitu kwenye grupu hujajua kiundani zaidi imekaaje, lakini hapa nimeelewa sana.
Mm.
Mimi nimesoma tu kidogo pale nikasema kweli sister anastahili apate kitu fulani hivi, yani aone kwamba kuna watu wako nyuma yake.
Mm.
Kikweli kabisa, dada yangu, pole sana, pole sana, ila ujue kwamba linalotokea kwa binadamu, Mungu ana makusudi.
Asante.
Yeah. Mungu ana makusudi.
Inaweza kaenda hivyo, lakini utaona tu mkono wa Mungu, mtumishi wa Mungu huyu uko naye hapo karibu, na wote hawa wako hapa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba ipo sababu ya Mungu. Yeah.